Aya hii imekusanya mambo gani? Hii aya moja ambayo tumeisoma, aya ya 25, imekusanya mambo manne. Jambo la kwanza limekusanya, au waweza kusema mambo matano. Jambo la kwanza limekusanya bishara. Pili, almubashir. Tatu, muballighul bishara. Nne, almubashsharu bihi. Na tano, almubashshar. Bishara, mubashir, mubashshar bihi na almubashshar. Haya ni mambo ambayo yamekusanywa katika aya hii. Tafsiri yake maneno haya ni kama yafuatavyo. Bishara tutaieleza sasa hivi nini maana yake. Mubashir ni yule ambaye anayebashiri. Katika aya hii, wabashiri madha? Wabashiri alladhina amanu. Kwa hivyo mubashir ni yule anayebashiri. Man huwa almubashir? Anayebashiri ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan almubashir huwa Allah Azza wa Jalla. Al-amru athani muballighu albishara, yule anayefikisha bishara hiyo au aliyepewa jukumu la kufikisha hii bishara. Man huwa almuballigh? An-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah, ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaqumu maqamahu ba'da wafatihi min ad-du'ati wal ulama, na yoyote anayesimama pahala pa mtume baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuondoka, miongoni mwa wanazuoni na miongoni mwa duati, hawa vile vile wanakuwa mubashirun. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat. Kwa hivyo anayetoa bishara ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyepewa jukumu la kufikisha hii bishara ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa man qama maqamahu ba'da wafatihi. Al-mubashshar, anayefikishiwa bishara hii, man huwa? Alladhina amanu wa amilu salihat, ni wale walioamini na wakafanya mambo mazuri. Al-mubashshar bihi, kile kinachobashiriwa ni kitu gani? Ma huwa al-mubashshar bihi? Kinachobashiriwa ni kitu gani? Kinachobashiriwa ni an-na'im, ni neema na naim na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii an-na'im ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekusanya mambo yafuatayo: an-na'im fi al-maskan, wan-na'im fi al-ma'kal, wan-na'im fi al-mashrab, wan-na'im fi al-mata'. Hii ndiyo mubashar bihi. Kile kinachobashiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema hizi za Mwenyezi Mungu ambazo amezitaja katika aya hii moja. Naim katika maakal, katika chakula. Naim katika, kabla ya hapo, naim katika maskan, pahala pa kukaa. Halafu naim katika maakal, chakula. Halafu naim katika mashrab, kinywaji. Halafu naim katika mataa, starehe. Pamoja na naim hizi neema ambazo kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja, hizi naim zikaja pamoja na itmi'nan. Itmi'nan ni utulivu wa moyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa bishara ya neema nne kubwa kabisa ambazo ukiziangalia kwa makini na ukizidadisi ndizo neema ambazo mwanadamu katika ulimwengu huu anazikimbilia usiku na mchana. Ndizo neema ambazo zinazomfanya mwanadamu katika ulimwengu huu anatafuta katika kule kwenda kwake, zile mbio zake za ulimwengu huu zote anaziendea mbio hizo ili kuzitafuta hizi neema nne. Neema ya kwanza ni neema ya maskan. Mwenyezi Mungu akasema jannat, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannat. Hiyo ni neema ya maskan. Mwanadamu leo anakwenda mbio mbio zake zote katika ulimwengu huu ili atafute maskan, maskani ya kukaa ambapo atakaa kwa utulivu na atakaa kwa amani katika ulimwengu huu. Na bila ya kupatikana kwa maskan hakuna neema nyingine yoyote ambayo itaendelea mbele. Kwa hivyo kwanza kabisa unafungua, Mwenyezi Mungu anaifungua neema zake Na anafungua biashara yake kwa neema ya maskan. Maskan, pahala pa kukaa na pahala pa kujistiri na pahala pa kujituliza kwa amani. Hata chakula na kinywaji bila ya maskan palipo na utulivu ndani yake na amani, haina maana vile vile chakula na kinywaji. Kwa hivyo hiyo ni neema ya kwanza, ambayo neema hiyo ukiangalia ndio yale yale ambayo mwanadamu leo katika ulimwengu huu anaiendea mbio. Kisha anaifuatiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema hiyo kwa neema ya al-makal wal mashrab, neema ya chakula, neema ya riziki na neema ya kinywaji. Mwenyezi Mungu akaitaja neema hii ndani ya aya hiyo moja, anna lahum jannatin, kisha akasema tajri min tahtiha al-anhar. Hiyo ni neema ya madha? Mashrab. Kisha akasema kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, ni'matul ma'kal. Kwa hivyo tushapata neema ya chakula, tumepata na neema ya kinywaji. Zimetimia neema hizo ambazo mwanadamu anaziendea mbio katika ulimwengu huu. Zimekamilika? La, bado hazijakamilika. Kwa sababu mwanadamu katika ulimwengu huu baada ya kupata neema hizi, kuna neema nyingine ambayo mpaka aipate ndio roho yake na nafsi yake ipate kutulia, nayo ni neema ya starehe. Ma yartahu al-insan wala yatma'in nafsuhu wala tatma'in nafsuhu wala yatma'innu qalbuhu hatta yanala ni'mata al-mata', mpaka apate neema ya starehe. Na neema hii ya starehe mwanadamu huitafuta baada ya kupata neema ya chakula na neema ya kinywaji. Ashakula, ameshiba, amekunywa, sasa amepata nguvu, ndipo inaanza kufanya kazi ile ghariza insania, atafute neema ya kujistarehesha. Neema hiyo ya kustarehesha Mwenyezi Mungu akaitaja ndani ya aya hiyo, akasema wa azwaj mutahhara, na wanawake vile vile ambao wametahirisha. Kisha baada ya kutaja neema hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akataja itmi'nan. Itmi'nan maana yake ni utulivu wa moyo, na kwamba moyo umepata utulivu na ithbat. Ma maana hadha alkalam? Maana maneno haya ni kwamba tukileta katika ufahamu wa kibinadamu na katika maadili ya kibinadamu ndani ya ulimwengu huu, ukiangalia lau mwanadamu atakuwa na neema katika huu ulimwengu, awe na neema ya nyumba, awe na neema ya maskan, awe na neema ya chakula na riziki, awe na neema ya starehe, daiman wa abadan neema yoyote atakayokuwa nayo mwanadamu katika ulimwengu huu ni neema ambazo zinaingia ndani yake kitu kinachoitwa munaghisat. Wanazuoni wanaziita munaghisatun ni'am. Munaghisatun ni'am ni vitu ambavyo vinaingia katika neema na kuifanya ile neema badala ya yule mwanadamu kwamba atajituliza na ile neema, inakuwa ile neema ni yenye kumpa tabu, ile neema inakuwa ni yenye kumsumbua. Na inamsumbua kwa aina mbili. Inamsumbua ima ile neema inakuwa ndani yake inaingia na namna fulani ya adhabu, au ndani ya neema hiyo hiyo mwanadamu ndani yake anapata aina fulani ya usumbufu na mateso, au mwanadamu anakuwa na hofu. Kaif? Angalia neema ya riziki. Leo mwanadamu ile ile riziki ambayo ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoila, wakati mwingine riziki ile inageuka inakuwa ni aina fulani ya nekma. Ndipo pale unaposikia mwanadamu alikula chakula fulani na amekula chakula fulani kikamsababishia maradhi kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Neema al-maakal imegeuka ikawa nikma. Mashrab, neema hiyo Mwenyezi Mungu ameileta katika ulimwengu huu, walakin taratan tanqalibu hadhihi an-ni'ma ila niqma. Wakati mwingine kinywaji au vinywaji vinageuka vinakuwa nikma. Mke ambaye ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanqalibu hadhihi an-ni'ma fi dunya taratan ila niqma. Wakati mwingine neema ya mke na neema ya starehe katika ulimwengu huu inageuka inakuwa ni mateso. Mke unaye na starehe unayo katika ulimwengu huu, walakin daiman tashtaki min almunaghisat,